Rais William Ruto amesema serikali itaelimisha, kuwashauri na kuwasaidia watoto kutumia vipaji vyao ipasavyo ili waweze kuchangia katika mabadiliko ya nchi. Rais amesema kuanzishwa kwa msururu wa mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE katikati ya mwaka ni ishara ya uamuzi wa serikali wa kuwapa watahiniwa nafasi ya pili ili kuwafikia ubora wa kitaaluma ili waweze kuwa sehemu ya safari ya mabadiliko ya taifa.
Ni eneo la Gandu, Dagoretti Kusini, kaunti ya Nairobi. Rais William Ruto akikabidhi jengo la mafunzo kwa shule ya msingi ya Lenana na sare za shule kwa wanafunzi zaidi ya 2500. Rais amesema serikali imedhamiria kulainisha sekta ya elimu kwa kutoa elimu bora na ushauri kwa vizazi vijavyo. Kufuatia hatua ya hivi karibuni ya kutangaza kuanzishwa kwa msururu wa mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne katikati ya mwaka, Ruto amesema hatua hiyo ni juhudi ya maksudi ya kuwapa nafasi watahiniwa ambao hawakufanya mtihani kutokana na sababu tofauti au wanaonuia kurejelea somo fulani kwa mara ya pili ili kuwafikia ubora wa kitaaluma.
Na tutahakikisha ya kwamba hiyo mtihani tutaikamilisha kwa muda ili watoto wakifanya vizuri zaidi wanaweza kuungana na wenzao wanaenda university mwezi wa 9, so that we can also encourage more of our children to qualify. Kwa sababu it is not right to condemn some of our children on account of one or two subjects that they may have failed for one reason or another.
Alitangaza nyongeza ya mgao wa shilingi bilioni 1 kwa maeneo bunge katika kaunti ya Nairobi katika mwaka ujao wa kifedha ili kukabiliana na msongamano katika shule za umma kwa ujenzi wa madarasa mapya 3500.
Nairobi ndio iko na changamoto kubwa sana ya watoto wa kusoma shuleni. That is the challenge we have in the city of Nairobi. Na haiwezekani Nairobi ikiwa ndio sura ya Kenya iwe ndio mahali ambapo watoto wengi hawasomi kwa sababu hawana mahali pa kwenda shuleni.
Umetupatia pesa 58 million kila mbunge tujenge madarasa, na hiyo pesa tuko nayo, tunafanya kazi kule kwa ground.
Hivi leo Mheshimiwa Rais, tunakushabikia, tunakusherehekea, tunakupea asante za kipekee kwa kuweza kutufungulia block hii mpya ya madarasa 24.
Madarasa hayo yatakuwa nyongeza kwa madarasa 14,000 kote nchini ambayo tayari yamekamilika, ambayo amesema yamelainisha mpito wa gredi ya 9 chini ya mtaala wa umilisi au CBC. Akikariri umuhimu wa ushirikiano, Rais Ruto ametoa wito kwa wazazi kuwa makini dhidi ya wanasiasa wapotovu katika ulingo wa siasa nchini wenye nia ya kuchochea maadili mabaya kwa vizazi vichanga.
Kuna wengine wanachochea hawa watoto wetu, ati wanachochea hawa watoto ati endesheni matusi. Wewe ni mzazi wa aina gani? Wewe ni kiongozi mwenye akili aina gani? Ati unachochea watoto wetu waendeshe matusi, waendeshe mambo mabaya, waendeshe tabia mbaya. Mimi nawauliza kama wazazi, let us look after our children.
Mimi naomba ya kwamba tuweke nidhamu na heshima ili tuwe nchi nzuri yenye nidhamu na heshima.
Nilisema kama unajua una boma ingine kwingine, kaa hapa, wacha matusi, usitusi president, heshimu mheshimiwa rais.
John Jacob Kuria, Darubini.